Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Yesu. Yesu wa Nazareti ulio hai. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Yesu. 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 Yesu wa Nazareti. Yesu tunakuita. Yesu. Yesu wa Nazareti. Yesu, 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 Yesu. Njoo Yesu. Njoo Yesu. Njoo utembee katikati yetu. Asante Yesu kwa sababu uko katikati yetu. Jitwalie utukufu na heshima. Tunajiweka wakifu jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Aya, pigia Yesu kelele. Kelele, kelele, haleluya. Asante. Mungu awabariki. Wakati kumekuwa na sifa na kuabudu, kuna watu walikuja hapo wote wanafanana. Walikuwa hapo wamejaa pande hii mpaka pande hii, wanafanana. Wamevaa mavazi. Wacha nione dada mwenye amevaa ile vazi, je, mchunguze. Wamevaa vazi kama la huyu dada, asimame huyu. Wamevaa vazi kama la huyo hapa, wanafanana wote, sura moja. Wamekuwa ni sura moja na wamevaa hayo mavazi na wameangalia pande hii. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anatuambia nini hapo? Wengine walikuwa hapa na mavazi meupe hapa. Kulikuwa na mmoja hapa, weupe wake hata nashinda lile vazi nilikuwa nimevaa tere moja. Amen. Tuko tunaenda mahali. Nikaambiwa waambie watu wangu wafurahi. Amen. Nikaambiwa watu wangu wafurahi. Kuanzia leo hii usihuzunike, usilalamike, usinune, usiwe kuwe na hasira, usiwe na uchungu. Nikaambiwa waambie wafurahi. Amen. Sasa tutaenda kwa neno la furaha. Furaha inaleta uponyaji. Furaha inaleta umoja. Furaha inaponya ndoa. Furaha inaponya afya. Furaha inaleta afya. Furaha inaleta umoja kwenye ndoa. Furaha inakufungulia malango. Furaha inaondoa magonjwa mwilini mwako. Furaha ni silaha kubwa. Amen. Sijui kama unaenda mahali, wale watu nimeona hapa wanafanana, sura ni moja, na hawezi linganisha mama na ndugu, wote ni sura moja. Mpaka mimi nikafungua macho. Yaani hii haikuwa, hii haikuwa, hii paa haikuwa, lakini wameangalia pande hii. Kuna mahali tunaenda. Msalimie mwenzako, mwambie tuna mahali tunaenda. Mwambie kuna mahali tunaenda. Lakini furaha. Mwambie mwenzako furaha.
Hiyo ndio nimeambiwa furaha. Bwana asifiwe. Tunaanza na neno letu la kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5:16. Furaha. Na tufafanue neno furaha. Amen. Siwezi sahau, tunashukuru kwa ajili ya tarehe moja, watu wa Mungu waliyejitoa, waliyejinyima, waliotoa 500, 1000, 2000, 10,000, 30,000, waliotoa. Mungu wa mbinguni anayewachunguza awabariki mara 100. Na wale wasee ambao wamenifika suti kuanzia chini mpaka juu, wasee hao wabarikiwe mara 100. Na wafae sura kuliko yangu. Na wafae sura kuliko, wafae suti kuliko, wafae sana. Na Mungu arejeshe Zaburi 103 mstari wa 4, aurejeshe ujana wao. Amen. Wamtumikie katika Zaburi 92:13 na mpaka 15. Mungu awatumie kuleta wazee wengi. Amen. Waliojitoa wakanifika suti leo, nimesema mbele yao, nyumbani mwao msikose mavazi, nyumbani mwao wang'are. Basi wazee hao Mungu awabariki, awabariki mara 100, awabariki mara 100. Mifuko yao isikose fedha, mifuko yao isikose fedha. Haya, aliyepata Wathesalonike wa kwanza 5:16 inasema furahi. Aliyepata asome.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 anasema, furahini siku zote.
Imesema furahini siku zote. Unapotembea furahi, unapolala njaa furahi, ukikosa school fees furahi. Yaani hiyo furaha iingie ndani ya moyo wako. Furahi na kurukaruka mbele ya Bwana na kumsifu. Katika furaha hiyo Mungu atafungua mlango mpana. Wakati we badala ya kuhusunika, badala ya kuuliza maswali, badala ya kujipelele, badala ya kusema kwa nini mambo yangu haikui mazuri, imba wimbo na ufurahi na ucheke mbele ya Bwana. Imesema furahi siku zote. Miaka yako yenye Mungu alikupangia kama miaka ni 100, furahi. Lakini adui ni mkora. Furaha, tumekosa furaha, tumepoteza vitu kwa rahisi sana. Ungaamuka tu uimbe na ucheke mbele ya Bwana na ufurahi na uchangamke. Hata kama watoto wako hawajafanya vizuri shuleni, umeletewa report card, wewe inua juu, furahi, imba wimbo wa furaha, na Mungu ataleta uponyaji. Katika furaha yako atarudisha ufahamu. Katika furaha yako atarudisha akili. Katika furaha yako atafungua malango. Furahi. Mwambie jirani tena, imesema siku zote. Mwambie tena, mwambie tena, siku zote. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, furahi. Usinune, usikasirike. Wakati umeingia hapa, furahi. Waimbaji wanapoimba, imba pamoja nao, furahi pamoja nao. Utaporudi nyumbani, utapata Baba wa mbinguni amekushughulikia. Amen. Furahi. Huzuni haiongezi kitu, inafanya unapunguka kiroho. Furahi siku zote. 17, ombeni bila kukoma. Ya kwanza siku zote. Ya pili, Omba bila kukoma. Furahi, omba. Furahi, anza na furaha. Umwambie Mungu na kushukuru jinsi uliumba mbingu na nchi. Unaamka mwenyewe, unacheza mbele ya Bwana, unafurahi. Kuna dada mmoja walikuwa wote tasa. Mume ni mkumba, mama ni tasa. Wakatembelea mtu wa Mungu. Walipomtembelea aliwaambia, mkitoka hapa ingia kwa nyumba yenu mkae chini. Baada ya kuandaa chakula, alafu mama aimbe wimbo, ndugu acheze. Mama akaimba wimbo, ndugu akacheza mpaka jasho likamtoka. Baadaye ndugu akakaa chini naye akamwimbia mke wake, wakaimba kwa furaha. Walipoimba kwa furaha na kucheza, sasa wakaanza kucheza wote, wakashikana mikono, wakashukuru pamoja. Mungu aliwajibu. Amen. Mungu aliwajibu. Zile ukuta zilianguka kwa furaha, kwa kelele. Ukuta zilizokuwa zimewashika kwa muda mrefu zilianguka. Mwambie mwenzako furahi. Hata kama unasikia viungo vinauma, furahi. Amen. Hata kama unasikia kichwa kinauma, furahi. Shukuru Mungu. Kwa nini Mungu ameruhusu hali ikuje? Alikuwa na uwezo wa kuizuia, lakini kwa nini imekuja? Tunarudi katika Waefeso 4 mstari wa 4. Sorry, Wafilipi 4:4. Alafu Waefeso 5:20 inasema mshukuruni Mungu. Lakini tunakuamilia kwanza Wafilipi 4:4, kitabu cha Wafilipi 4:4, Waefeso 5:20.
Wafilipi 4:4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Amerudia tena, furahini siku zote. Tena nasema furahini. Wapendwa, furaha ni kipawa kikubwa ambacho kimejificha. Adui ametumia huzuni, kumbe silaha kubwa ni furaha. Wana wa Israeli waliambiwa waimbe. Bwana asifiwe. Waliambiwa waimbe, wakaimba, wakapiga kelele, ukuta wa Jericho ukaanguka. Katika Zaburi 22 mstari wa 3, Bwana ushuka katika sifa za watu wake. Wakati tunaporuhusu furaha na kuimba kutoka ndani ya moyo, kuimba kutoka ndani ya moyo na kucheka mbele ya Bwana na kufurahi mbele ya Bwana na kufurahi mbele ya Bwana, Bwana mwenyewe Baba wa mbinguni, mzee wa siku, yeye ushuka na kuondoa matatizo na kukupa furaha ndani ya moyo na kuondoa uchungu na kuondoa hasira na kuondoa uchungu na kuondoa hasira. Ezekieli 36:26 anaondoa moyo wa mawe, anaumba moyo wa nyama, moyo wa kufurahi, moyo wa kuimba, moyo wa kumtukuza Bwana. Anaondoa ule uchungu ambao umekaa, ambao shetani aliweka uchungu ndani ya moyo. Kwa hivyo wakati unaporuhusu furaha, Bwana anaponya moyo, sawa sawa na Zaburi 147 mstari wa 3.
Bwana huikanga moyo wakati unapofurahi na kucheza mbele ya Mungu. Bwana ataponya moyo, Bwana ataponya ndoa, Bwana ataponya nchi, Bwana ataponya biashara, Bwana ataponya maisha yako, Bwana atakutana hitaji la moyo wako, Bwana atashughulika na school fees, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana ataonekana, Bwana atajidhihirisha, Bwana hatakupungukia, hataonekana, hatakuinua mahali ulipo. Katika Zaburi ya 40 atakutoa kwenye shimo lenye utelezi. Katika mstari wa 5 atakuweka kwenye mwamba, ataweka ushuhuda, ataweka wimbo kwenye kinywa chako. Furahi watu wa Mungu, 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 furahi. Furaha ni uponyaji, unaondoa magonjwa. Wakati unapofurahi, Mungu anaponya tumbo. Wakati unapofurahi, anaondoa kansa, anaondoa saratani, anaondoa saratani, anaondoa magonjwa ya mifupa, anaondoa magonjwa ya kisukari, anaondoa presha, anaondoa magonjwa, anaondoa fiko mbaya, anaweka fiko mpya, anaondoa ini, anaweka ini mpya, anarejesha ubongo wako, anarejesha akili yako. Wakati unapofurahi, yeye anashuka, yeye anakupigania. Ukuta zinaanguka, milima inaanguka, laana zinakimbia, mapepo yanatoweka. Wakati unaposimama na kufurahi, Bwana anashuka, anakupigania vita. Badala wenye upigana vita, Bwana anashuka, anakupigania vita. Wakati unapofurahi, wakati unapoimba, Baba anashuka, Baba wa mbinguni anashuka kukuponya, anakutoa mahali umelala, anakutoa kwa magonjwa, anakutoa kwa vifungo, anakutoa kwa laana, ukuta zinakimbia. Ruhusu furaha, atakuponya, atakuza tumbo lililokufa, tumbo lile ambalo lilikufa, ataweka tumbo iliyokufa, ataondoa ile jini ambayo limekaa kwa tumbo, ataliondoa ile jini liliokaa ndani ya tumbo. Kwa sababu ya furaha mwenyewe anashuka, na anaposhuka kila kitu kinabadilika. Anaposhuka anaondoa ile jini liliokaa ndani ya tumbo, anaondoa ile jini liliokaa ndani ya kifua, anaondoa ile jini liliokaa ndani ya damu, anaondoa ile jini liliokaa ndani ya kichwa, anaondoa ile jini liliokaa kwenye magoti, anaondoa ile jini liliyosema kwamba utafaulu, lile jini linatoweka wakati unapofurahi. Furaha ni uponyaji, furaha ni uponyaji. Watu wanayefurahi hawakui wazee haraka. Watu wanayefurahi hawakui wazee haraka, wanachangamuka, sura zao zinarudi, sura zao zinarudi. Hawatafura kwa uso, uso wao utakunjamana, kwa sababu siku zote wanaruhusu furaha. Bwana, furaha ni dawa, furaha ni dawa. Furaha ni dawa yako wewe. Amuka wewe unayesinzia, amuka wewe unayelala kwa kitanda, amuka wewe unayejihurumia, amuka wewe unayelia, amuka wewe unayesema sitafaulu. Ninakwambia amuka, Bwana ako tayari kukupanguza machozi. Roho Mtakatifu, umeleta furaha ndani ya huduma hii. Naona furaha inaingia ndani ya mioyo ya watu. Oh yes. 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 Yes, tembea. Kusa mioyo ya watu. Yes. Furaha inaangusha milima. Furaha inakutoa kwenye mashimo. Furaha inakutoka kwenye miteko.
Furaha inakutoa kwenye jela, inavunja zile nyororo, inaondoa ile nyororo. Naona furaha. Furahini siku zote. Tena nasema furahi. Imba mbele za Bwana, cheka mbele ya Bwana, ruka ruka mbele ya Bwana, kama vile Samueli wa pili 6, kama vile mtumishi wa Mungu Daudi alivyocheza na mkewe akamcheka akawa tasa. Wakati anaposimama na kufurahi na kucheka mbele ya Bwana, yeye anashuka, anaondoa vitu ambao umeomba miaka mingi haviendi. Lakini wakati unapofurahi na kuimba, mzee wa siku mwenyewe anashuka. Na anaposhuka hakuna kinasimama mbele. Anaposhuka hakuna, anaposimama uchawi unakimbia, mchawi unakimbia, uganga unakimbia, majini nakimbia, laana nakimbia, damu ya ukoo inakimbia, umaskini unakimbia, hali ngumu inakimbia, madeni nakimbia. Maana mzee wa siku aliyeumba mbingu na nchi, sawa sawa na kitabu cha Kutoka 19, wakati aliposhuka kwenye mlima wa Sinai, kulikuwa na furaha, kulikuwa na tarumbete, kulikuwa na kwaya, kulikuwa na moto. Aliposhuka mahali pale palitingisika. Ruhusu furaha, wapendwa, ruhusu furaha. Furaha, furaha inaondoa laana. Furaha inaondoa magonjwa ya moyo. Furaha inaondoa vidonda. Furaha inaondoa vidonda. Malaika anayesimamia idara ya uponyaji, wakati unapofurahi anaanza kufanya upasuaji kwenye tumbo, anaanza kuondoa vidonda. Yeremia 30:17 anaanza kujibu madhara, majeraha yako, anaanza kuyafunga na kuyaponya. Wapendwa, furahi siku zote. Tena sema furahi. Wapendwa, furahi. Hata kama umelala chini, furahi. Uchungu unakutenga na Mungu. Furaha inakuponya. Furaha ni dawa. Furaha ni dawa. Hata mambo haitawezekana, siku moja ucheze tu nyumbani mwako, urukeruke mbele ya Mungu saa moja, kiwezekana masaa mawili, masaa matatu, utasikia jasho, mwili unajaa jasho. Ukiangalia mahali palipokuwa panauma, Mungu amekuponya. Rudia tena Wafilipi 4:4. Furahi.
Wafilipi 4:4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Tufurahi siku zote kwa sababu tuko na Mungu. Katika Isaya 41:10 imesema usiogope, maana Mungu ako pamoja nawe. Nataka kusaidia ukitembea, usiogope. Furahi, furahia Bwana siku zote. Mungu anataka furaha yako. Mungu hataki huzuni. Mungu hataki kilio. Mungu anataka ucheke mbele ya Bwana badala ya kilio furaha. Katika Zaburi 31 mstari wa 5 inasema nini? Usiku ni kilio, asubuhi ni nini? Furaha. Mstari wa 4, sorry. Usiku huwa na kilio, asubuhi furaha. Furaha. Salamia mwenzako, wapendwa, furahi siku zote. Mstari wa 5, usijisumbue kwa neno lolote lile. Sorry. Upole wako na ujulikane na watu wote. Yaani una furaha, wakati mwingine wewe ni mpole. Hata mtu akikuona tu anashangaa na huyu ni nani? Haya, soma hiyo tumalizie hapo.
Upole wenyu Na ujulikane na watu wote.
Upole wangu na wako ujulikane na watu wote. Pointi mzima hapa imesema furahi. Alafu furahi siku zote. Hapa inasema nini? Upole wenu na ujulikane na watu wote. Alafu
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali
kuna kapointi hapa inasema nini? Inasema nini? Upole wenu. Imesema nini?
upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
Upole wenu na ujulikane, Bwana yu karibu na wao wenye moyo wa kupondeka. Katika Isaya 57:14, wenye moyo wa kupondeka, wenye moyo wa kupondeka, hapo ndipo Bwana ako karibu na watu wao, yani mimi na wewe. Mpaka watu nakucheka sema huku nunokusiliniko, lakini hawajui kwa nini umenyenyekea. Wanakutusi lakini hawajui umefanya nini. Wanafikiri wewe ni mjinga, kumbe sio mjinga. Bwana yu karibu na wale wenye moyo upole. Jambo la kwanza, wamefurahi. Tena furahi katika Bwana, furahi katika Yesu. Amen. Furahi katika Yesu. Alikufa akafufuka, ameketi mkono wa kuume, akafuta makosa yako, akaondoa kifo cha milele, akaondoa hukumu ya milele. Wewe ni mwana wa Mungu. Wakorintho wa pili 5:17. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Furahi kwa sababu uko na Mungu, furahi kwa sababu uko na yeye, maana haiko mbali. Alijitoa mwanga kwa ajili yangu mimi na wewe. Warumi 8 kuanzia penyewe, hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Furahi. Alafu 6
Inasema msijisumbue kwa neno lolote.
hapa imesema wakati unapofurahi siku zote, alafu upole, na Yesu ako karibu na wenye upole. Alafu amesema nini? Usijisumbue kwa neno lolote. Mwambie mwenzako, mwangalie kwanza, mwambie ndugu au dada, usijisumbue kwa neno lolote. Haya yote Mungu anajua. Mwambie haya yote Mungu anajua.
Hayo yote Mungu anajua, usijisumbue kwa lolote.
Usijisumbue nayo. Mambo ya school fees sumbukana na yeye. Mambo ya school fees waachia Mungu. Yeye anajua. Fanya ya Mungu naye atashughulika. Hata unaweza kujiongezea mkono mmoja. Unaweza kujiongezea. Isaya 65:24 inasema nini? Kabla mchaniomba nimefanyaje? Nimejibu. Kabla mjaniomba nimefanya nini? Nimejibu. Kwa hivyo amesema nini? Usijisumbue kwa neno lolote. Yeye anajua. Paulo anajaribu kuhimiza, anawahimiza kanisa la Wafilipi. Neno hili limekuja kwetu, tumekuwa kanisa la Filipi, tunafuata mausia ya Paulo. Anatuambia tusijisumbue. Usijisumbue vitonda vikakuja kwa tumbo. Usijisumbue vitonda vikakuja kwa tumbo. Usijisumbue presha inuke. Achia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anaelewa hatima yako, anaelewa kutoka kwako, anaelewa kuingia kwako, anajua kukula kwako, anafahamu. Usijisumbue. Sijui ndakulaje. Yesu alisema nini katika Mathayo 6:24 34? Ya kesho, ya kesho itajishu. Kwanza amesema 33, kwanza tafuteni, alafu haya mengine. Sasa mwambie mwenzao, unasumbukana nini? Mkeuke, unasumbukana nini? Oh, sasa school fees. Oh, school fees. Oh, nafanya nini?
Tulia mbele ya Mungu, nyamaza mbele ya Mungu, ingia ndani ya chumba cha ndani, ingia ndani chumba cha ndani, tulia mbele yake. Zaburi 62 mstari wa 5. Kubali, tulia mbele na Mungu aonaye sirini atakujaza. Ataongea na mtu fulani amkosesha amani na aende shule akulipie. Mwambie mwenzako ujisumbue. Haya, malizia hapo. Ujisumbue
Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno,
kifaa hii sasa nataka kutangaza baraka.
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikana na Mungu. Haja yako inajulikana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi Luka siwezi nikajua, Mungu anajua haja ya moyo wako. Kwa nini Mungu amechelewa? Hajachelewa, ameongoja ufurahi, ameongoja ufurahi, ameongoja ufurahi, ameongoja utulie, anaongoja upole wako, anaongoja unyenyekee, anaongoja utulie ili acha kutoe mahali pale.
Yes. Yes.
Na kuamuru toka mahali ulikuwa umekaa, toka mahali pale kwa mamlaka niliyopewa, ninakuamuru toka mahali pale kwa jina la Yesu.
Amen. Natoka. Natoka. Natoka.
Mahali ulioshikiliwa, toka mahali pale.
Natoka katika jina la Yesu. Natoka katika jina la Yesu.
Mahali ambao umeshikiliwa, toka mahali pale.
Natoka katika jina la Yesu.
Hiyo laana ambayo ulikuwa umeshikiliwa, toka mahali pale. Kwa ile vifungo ambao ulikuwa umeshikiliwa, toka mahali pale kwa jina la Yesu.
Natoka katika jina la Yesu. Natoka katika jina la Yesu.
Toka, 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 toka
Natoka. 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 Natoka.
mahali ambao umekaa kwa miaka mingi, toka kwa ile magonjwa, toka kwa ile magonjwa, toka kwa hiyo homa, toka kwa hiyo laana, kwa jina la Yesu.
Natoka. Natoka.
Toka, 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 toka viwango vya chini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Natoka. Natoka. Natoka.
Toka kwa umasikini, ingia kwa baraka.
Natoka kwa masikini.
Toka kwa laana, ingia kwa baraka.
Naingia. Naingia kwa baraka katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu Yesu, rikatala baba rakatala mosekete rakatala rababa baba remasakatala rakatala remasakatala rababa baba remasikatala rakatala ramamama sakalala.
Dala baba buzikiti rakala buzikiti babusia zila mama buzikiti kayanda la la baba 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 rikiti rakazikiti. Oh,
Toka kwa maneno walisema utafaulu, toka mahali pale kwa jina la Yesu.
natoka.
Toka kwa maneno ya wanadamu walisema utafaulu, toka mahali pale.
Natoka. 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 Natoka katika jina la Yesu.
Nitakuona unafaulu kwa jina la Yesu. Ninakuona umeinuka. Toka kwa kila kitanda, kila kitanda ambao umelalia, toka kwa kila kitanda.
Katika jina la Yesu. Natoka katika jina la Yesu.
Amka utembee, amka, amka utembee kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaachilia upako huu, ninaachilia upako huu ukutoe mahali pale.
Yeah. I receive.
Ninaachilia upako uende kila mahali, ukutoe mahali.
I receive. Katika jina.
Isaya 10:27, naachilia mafuta haya yaondoe nira, yaondoe mizigo. Toka mahali, toka mahali ambao umekaa, toka mahali ambao umekaa. Leo nakutoa tarehe 9, leo nakutoa tarehe 9 kwa mamlaka niliyopewa.
Rakata Reketa baba Reka baba Rekata
Ninakutoa, ninakutoa kwa jina la Yesu, ninakutoa kwa jina la Yesu.
Baba Reketa
Mara ya kwanza nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya pili nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya tatu nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya nne nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya tano nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya sita nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya saba nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya nane nakutoa kwa jina la Yesu,
Natoka katika jina la Yesu. Natoka.
Reka baba Rekata Baba
mara ya tisa nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya 10 nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya 11 nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya 12 nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya 13 nakutoa kwa jina la Yesu, mara ya 14 toka kwa jina la Yesu.
Natoka.
Baba
Hata kama walisema, hata kama walisema, natumia mamlaka niliyopewa, niko na kutoa hapo.
Rekete Raka baba Rekete Reka baba Reketa
Leo nimesimama kwa hii madhabahu, niko na
Rakata
Kitumia upako wa mitume, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Tukitumia mamlaka ya upako wa mitume, ninaondoa mahali ambao wewe umekaa, ninakutoa, ninakutoa kwa jina la Yesu, nakutoa kwa jina la Yesu, nakutoa.
Rakata baba bosika.
Walisema hautapata kazi, walikula miori, wakakaa chini wakasema hautapata kazi.
Baba rakata baba ekete ekata
Naona wengine wanapigiwa simu, naona wengine wanapigiwa simu, enda kazini, simu
baba ekete
Napokea, napokea, napokea.
inakungoja, simu inaongoja, simu inakungoja.
rakata
Watapika simu, watapika simu, watapika simu, watapika simu kwa jina la Yesu, watapika simu. Ondoka mahali ulikwama, ondoka mahali pale, ondoka mahali pale, nakutoa, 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 nakutoa kwa jina la Yesu.
akata babo ekababo sikayata ekata kababa ekata ababa bosika eketeteta rababa baba eketekebosika rakatakaba emama bosika.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, yes, Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Mtu aimbe wimbo huo, maana kuna uwepo hapa.
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, Roho wa Bwana,
Yes,
pokea sifa milele, Roho wa
Roho wa Bwana. Fungua moyo wako, jiunganishe na Yesu, jiunganishe na Yesu.
pokea sifa milele, Roho wa Bwana,
Anakutoa mahali ulikwama miaka.
pokea sifa milele. Tunakupenda Roho, pokea sifa milele, Roho Bwana, Roho, pokea sifa milele,
Jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe. Bwana anasema usijisumbue, anasema usijisumbue, usijisumbue. Roho wa Bwana,
Roho.
pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Usijisumbue,
pokea sifa milele.
achia Yesu aingie. Usijisumbue kwa jambo lolote lile.
Roho Bwana, Roho, pokea sifa milele.
Iwe biashara usijisumbue, iwe kazi usijisumbue, iwe ndoa usijisumbue, iwe huduma usijisumbue, iwe afya usijisumbue, iwe ni magonjwa usijisumbue.
Thank you, Jesus. Roho wa Bwana, tunakuinua
Moja muombe, gusa mmoja umwombee, achilia furaha. Gusa mmoja mkono wake mwambie, na achilia furaha ndani mwake, achilia furaha ndani mwake. Gusa mmoja mwambie furaha, furaha, weka furaha, weka furaha, maana kuna uponyaji.
Furaha ya Bwana,
Yes.
furaha ya Bwana,
Yes.
furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana.
Yes. Yes. Weka furaha. Yes, ondoa mizigo ndani ya moyo.
Jaza furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, jaza furaha ya Bwana.
Yes, ondoa mizigo. Rikatala masikalala. Ramasakatala. Rikatala maseketelera. Ramasakatalala. Rababababababa. Rakatala masekelera. Rekatala masakalala. Ramamasakatalala. Rekatala labala. Rabababababa. Rekatala la. Remaseketelele. Rakala masekete. Rekela mosokotola. Rakatalaba. Ikatalaba bosekele. Reketela mosokola. Rakatala. Ramasekele. Ikatalaba. Rababababa. Rikererera. Rabababa. Rekatala mosikatala. Ikala masekelelera. Yes. Weka afya, weka furaha ndani ya kila moja. Ona uponyaji unaingia ndani ya kifua. Ona uponyaji, ponyaji, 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 ponyaji wa kina, ponyaji kwenye vifua, ponyaji kwenye mapiko, ponyaji kwenye mifupa, ponyaji kwenye kifua, ponyaji kwenye kichwa. Yesu, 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 Yesu. Ona mishiko inaondolewa, ona mishiko inaondolewa, ona nira zinavunjika, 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 ona moto, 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 moto unawaka, moto unawashwa, moto, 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 maana Mungu ni moto. Naruhusu moto, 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 moto. Achilia moto, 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 unapenya, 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 unaingia, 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 unaingia. Ona fire, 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 fire. Moto, ona moto unatembea kwenye mifupa, unatembea kwenye uti wa mgongo, unatembea kwenye tumbo, unatembea kwenye moyo, unatembea kwenye miguu, unatembea kwenye macho, unatembea kwenye matiti, unatembea kwenye mfuko wa mgongo, unatembea. Ona moto. Mara ya kwanza moto kwa jina, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto, mara ya tano moto, mara ya sita moto, mara ya saba moto. Ona moto unaondoa vitu, ona moto unaondoa vitu, ona moto unaondoa vitu, vitu vilivyokuwa ndani mwako vinaondolewa kwa moto, vitu vilivyokuwa vinaondolewa kwa moto, vitu vilivyokwama ndani mwako vina kiburi kwa vitu vimekuwa na kiburi, vinaondolewa sasa, vinaondolewa sasa, vinaondolewa sasa, vinaondolewa.
Mpaka unasema vitaondoka lini? Kila siku naviona, kila siku naviona. Leo tarehe 9, ona moto unakuja. Mara ya kwanza moto wa Roho Mtakatifu, mara ya pili moto wa Roho Mtakatifu, mara ya tatu moto wa Roho Mtakatifu, mara ya nne moto wa Roho Mtakatifu, mara ya tano moto wa Roho Mtakatifu, mara ya sita moto wa Roho Mtakatifu, mara ya saba moto. Fire! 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 Yesu asante. Sema asante Yesu
Asante Yesu
kwa kunipa furaha.
kwa kunipa furaha.
Asante Yesu kwa kunitoa mahali ambao niliambiwa sitatoka.
Asante Yesu kwa kunitoa mahali ambapo sikutoka, sitatoka.
Waliniambia kwamba sitatoka.
Waliniambia kwamba sitatoka.
Sasa nimetoka mahali pale.
Sasa nimetoka mahali pale.
Walisema sitafaulu.
Walisema sitafaulu.
Sasa waone nimefaulu.
Sasa naona nimefaulu.
Kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Baba aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni.
Utupe riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea wengine, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Sema wote wanaonena kinyume changu,
Wote wanaonena kinyume changu,
sawa sawa na Danieli 6:22,
sawa sawa na Daniel 6:22,
na midomo yao ifungwe kwa jina la Yesu.
midomo yao ifungwe kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa, midomo yao ifungwe kwa jina la Yesu.
Mamlaka iliyopewa midomo yao ifungwe kwa jina.
Midomo yao ifungwe kwa jina la Yesu.
Midomo yao ifungwe kwa jina la Yesu.
Aya malaika, shona midomo yao.
Malaika shona midomo.
Aya, shona midomo yao
Shut their mouths in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wale ambao hawaogopi, sema wale ambao hawaogopi.
Wale ambao hawaogopi, ninasema Zaburi 31 17, 18, midomo yao iwe bubu, midomo yao iwe bubu, midomo yao iwe bubu.
Ninasema Zaburi 31 17 na 18, midomo yao iwe bubu, midomo yao iwe bubu, midomo yao iwe bubu. Wanyamaze hivyo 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 hivyo, wanyamaze kuanzia leo hii.
Wanyamaze hivyo hivyo milele, wanyamaze kwa leo hii, wasiwahi ongea juu yangu, wasiongea juu yangu, wasiongea juu ya huduma huu, wanyamaze
Wasiwahi ongea juu yangu, wasiwahi ongea juu yako, wasiwahi ongea juu ya huduma hii. Wanyamaze. Mara ya kwanza wanyamaze, mara ya pili wanyamaze, mara ya tatu wanyamaze, mara ya nne wanyamaze, mara ya tano wanyamaze, mara ya sita wanyamaze, mara ya saba wanyamaze.
kwanza, wanyamaze, wanyamaze mara pili, wanyamaze mara tatu, wanyamaze mara nne, mara tano wanyamaze, mara sita wanyamaze, mara saba wanyamaze.
Abantu bahali nende mbelekeo, utabali nende mbelekeo, kumunwa kwao kwihihe, kumunwa kwabwe kwihihe, bali ndembelekeo, kumunwa kwabwe kwihihe, mulizina la Yesu kumunwa kwihihe, mulizina la Yesu kumunwa kwihihe, mulizina la Yesu kumunwa kwihihe. Wanayo kutabiria mabaya, mabaya yao irudi juu ya vichwa vyao, wavune mambo yao. Wagalatia 6:7, wasitanganyike, Mungu hadhihakiwi, kila wapandacho wavune, wavune,
Wavune katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wavune kwa jina la Yesu.
Sema Isaya 48:22.
Isaya 48:22.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku atakuja wakuombe msamaha.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku watakuja waniombe msamaha.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku watakuja wakuombe msamaha.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku watakuja waniombe msamaha.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku watakuja wakuombe msamaha.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku hawatakuja. They will come to beg for forgiveness.
Wasiwahi kuwa na amani mpaka siku watakuja wakuombe msamaha.
Hawasiwahi kuwa na amani mpaka siku watakuja waniombe msamaha.
Zaburi 7:15.
Zaburi 7:15.
Wanaonichimbia mashimo leo tarehe 9 waingie kwa mashimo yao.
Wanaonichimbia mashimo leo tarehe 9 waingie kwa mashimo yao.
Mashimo yenyewe mlichimba, mashimo wenyewe mlichimba, mkanichimbia mimi.
Mashimo yao waliochimba, mashimo wenyewe mlichimba, mkanichimbia mimi.
Ninasema ingieni.
Nasema ingieni.
Mara ya kwanza ingieni, mara ya pili ingieni, mara ya tatu ingieni, mara ya nne ingieni, mara ya tano ingieni, mara ya sita ingieni, mara ya saba ingia.
Mara ya kwanza ingieni, mara ya pili ingieni, mara ya tatu ingieni, mara ya nne ingieni, mara ya tano ingieni, mara ya sita ingieni, mara ya saba ingieni. Ingia.
Na kuona umebarikiwa, na kuona umeinuliwa.
Amen. Amen.
Naachilia mafuta yakawake moto, moto, kila mara unapotembea moto, kirudi nyumbani moto, kwa kazi moto, kwa biashara moto, kwa biashara vyako moto, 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 moto.
Amen. Amen. Moto. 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 Consuming fire. Consuming fire. Moto.
Sema ninakiri mimi ni moto ulao.
Nakiri mimi ni moto ulao.
Kuanzia siku ya leo
Siku ya leo
ninakiri mimi ni moto ulao.
mimi ni moto ulao.
Isaya 33:14.
Isaya 14.
Ni nani atakaye kaa na moto?
Nataka na moto.
Mimi ni moto, hakuna atakaye kaa na mimi.
Mimi ni moto. Atakuwa atakaye kaa na mimi kuanzia leo hii.
Kuanzia leo hii natangaza wewe ni moto.
Amen.
Ukiingia kwenye vijiji wewe ni moto.
Amen.
Ukiingia kwa boma la mtu wewe ni moto.
Amen.
Ukitoka wewe ni moto. Kwa biashara wewe ni moto. Kwa ndoa wewe ni moto.
Amen. Amen.
Mahali unakaa wewe ni moto. Na hii moto haitazima, itaanza kuchoma, ichome uchawi, ichome nyoka, nyoka zianze kukimbia mbele yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Mahali nyoka ilijificha, kuanzia leo hii itoke kwa maficho yao na ichomeke. Itoke kwa maficho yao, ichomeke. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao.
Mimi ni moto ulao.
Kwa nyumba yako moto ulao.
Moto ulao.
Kama kuna jini lilijificha kwa nyumba yako, unapotoka hapa lile jini likimbie, litoke kwa nyumba yako, litoke kwa compound yako, litoke kwa bedroom yako, litoke kwa bedroom yako, litoke kwa bedroom yako, litoke kwenye bedroom yako, litoke kwenye bedroom yako kwa jina la Yesu.
Itoke itoke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema, e Mungu Baba, napotoa sadaka zangu na zaka yangu, nimejikabidhi mikononi mwako. Malaki 3:12, ninyeshe mvua ya baraka, malango na madirisha yawe wazi kuanzia leo hii. Na kuanzia leo hii, kitabu cha Kutoka 23:23, Bwana uwe adui wa maadui zangu. Bwana uwe adui wa maadui zangu. Kemea maadui zangu, kemea maadui zangu, kemea magonjwa, kemea ajali, kemea magonjwa. Bwana Mungu uwe adui wa maadui zangu. Wale wanajifanya maadui, nawe Mungu uwe adui wao. Wanaojifanya maadui kwangu, nawe Mungu uwe adui wao. Dili na wao, dili na wao, dili na wao kwa jina la Yesu. Ninakuona umefanikiwa. Ubarikiwe kwenye biashara. Ubarikiwe kwenye biashara. Biashara vyako viwake moto. Kama walituma jini la kushika biashara, jini hilo ambalo limeiba makastoma, jini hilo ambalo limeiba fedha, tunaliamuru kwa mamlaka tuliyepewa, liachilie biashara yako, liachilie biashara, liachilie huduma, liachilie uimbaji, Liachilie afya, liachilie uponyaji wako, liachilie kazi, liachilie kazi yako, liachilie ndoa yako, liachilie watoto wako. Enyi majini malaika mliyemwasi Mungu katika Yuda 1:9, Bwana Yesu awakemee mara ya kwanza, Bwana Yesu awakemee mara ya pili, Bwana Yesu awakemee mara ya tatu, Bwana Yesu awakemee mara ya nne, Bwana Yesu awakemee mara ya tano, Bwana Yesu awakemee mara ya sita, Bwana Yesu awakemee mara ya saba.
Amen. Amen.
Aimbia Bwana wimbo, tukimaliza tukikaribisha, tunasifu wimbo.
Tutembele leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani,